Au janaza linasema mnalipeleka wapi, mnalipeleka wapi? Sasa nani anayebeba ndugu zangu Waislamu? Mama labda, baba labda, mjomba, kaka, rafiki, mpenzi, wanakubeba wewe unaona unakwenda pabaya, lakini wao wenyewe unatamani kuambia jamani, kubaya huku jamani, nakwenda motoni, naona moto, lakini hakuna, wanakupeleka hadi huko, wanakwenda kuzika wapenzi wako. Yasma'u sawtuha kulla shay illa al-insan, kila kitu tunasikia makelele yake ila binadamu. Walau sami'aha al-insana la su'ik, na kama mtu angesikia sauti hiyo basi angezimia, angekufa pale pale. Waqaddamuni ila al-mihrabi wansarafu khalfa al-imami fasalla thumma wadda'ani, wakanifikisha kwenye mihrabu sasa, kisha wakasimama nyuma ya imamu akanisalia, kisha akaniaga. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, mawaidha makubwa nawaambia wasiosali, nawaambia hivi: sali nyuma ya imamu kabla haujasaliwa mbele yake. Sali nyuma ya imamu msikitini, awe imamu wako, kabla hajakusalia imamu ukawa mbele yake. Kuwa nyuma yake kabla hujawa mbele yake. Kuwa nyuma imamu, shekhe, nakwambia wewe usiosali kabla hujawa mbele yake. Sali kabla haujasaliwa, jiwahi kabla haujawahiwa, jihesabu kabla haujahesabiwa, ibebe nafsi yako juu ya amali njema kabla hujabeba juu ya mabega shekhe. Sasa ndugu zangu Waislamu, sallu alayya salatan la rukua laha wala sujuda la'alla Allah yarhamuni, wakanisalia sala ya namna yake isiyokuwa na rukuu wala sajda, ili pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanirehemu. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina, kuwa katika wema ili ujisogeze karibu na rehema za Allah. Wa anzaluni ila qabri ala mahalin wa qaddamu wahidan minhum yulahiduni, wakanteremsha wapenzi wangu watu wa karibu kabisa, wakanteremsha taratibu kaburini, katika kaburi langu, na wakanitanguliza mmoja katika hao anilaze kwenye mwanandani au ndani ya kaburi lake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutoka katika ardhi tumekuumbeni, asili yako ni udongo. Thumma fiha wa fiha nu'idukum, na ndani yake tutakurejesheni katika makaburi. Thumma minha nukhrijukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutoka humo tutakufufueni tena. Sasa ndugu zangu Waislamu, wakashafa thawb, sasa ndo mara ya mwisho pale ameingia baba yangu, ameingia mtoto wangu, asema jamani, nataka kumwaga baba, nataka kumwaga mama, nifungulieni uso wake kidogo dakika 5, nimwage mama, nimlilie ya mwisho, siwezi kumuona tena. Ndio maana katika kisa nimekuhadisia hapa, yule kijana alikuwa baba yake amefariki, alikuwa baba yake ameacha mali nyingi sana. Ikafika siku ya baba yake amefariki, wakaenda kumzika kule kaburini. Mmoja tamaa ameshaandika makaratasi na imebaki saini ya baba tu. Alimefika pale akajitia na analia kinafiki, wewe anajiliza, anaambia ndugu zake, niacheni peke yangu mimi na baba kaburini, nataka kumwaga tena, tokeni wote, niacheni peke yangu, najua nilivyomhuzunia baba mimi. Wakamwacha, wamekaa mbali kidogo. Kumbe khabithi, wamesubiri na kusubiri na kusubiri, huyu kijana hatoki na hatoki na hatoki. Wakasema jamaa, tumchungulie ndugu yetu, mbona hatoki? Wakamkuta ndugu zangu Waislamu amekufa karibu na baba yake marehemu baba. Kumbe alikuwa na karatasi ameandika mamlaka zote, mulki zote za baba yake ziwe zake. Wamekuta ametoa kidole gumba mkono wa baba yake ili amtilishe muhuri wa kidole baada ya kufa baba. Angalia dunia ndugu zangu Waislamu achukua namna gani? Sasa wakashafa thawba an wajhi liyandhurani wa askaba ad-dam'a fi min aynayhi aghraqani, asema akanifunua uso ili anitazame aniage, na machozi yakanizamisha au yakanimiminikia au kama kitu kama hivyo. Mlango wa mwisho ndugu zangu Waislamu ni mlango wa mwisho duniani.
Faqama muhtariman bilazmi mushtamila wasaffafa al-laban min fawqi wa faraqani. Mawe yanayokuja juu yako ndio mlango wa mwisho unaofungwa. Baada ya hapo dunia haikuoni wala wewe hauioni dunia. Akasimama mwenye heshima na azma kamili, kwa heshima na azma kamili akapanga matofali juu yangu kisha akaniacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ya Abu Huraira amepita karibu ya makaburi, akauliza masahaba wake, man sahibu hadha alqabr, nani mwenye kaburi hili? Wakasema fulani ya Rasulullah. Akasema, mnajua anatamani nini sasa hivi huyu mtu? Anatamani nini sasa hivi huyu maiti? Rakaatani khafifatani mimma tahqiruna, zile rakaa mbili mnazozidharau nyinyi, mnazisali haraka haraka, watamfiluna katika nafila zenu. Yaziduha hadha fi amali, huyu mtu aongeze katika amali zake. Ahabu ilayhi min baqiyati dunyakum, ni bora kuliko dunia yote iliyobaki. Anatamani mtu aje atoke duniani aseme astaghfirullah, hawezi. Anatamani atolewe kaburini aseme la ilaha, anatamani aseme Allah, hawezi. Sasa yule baba wa maiti, kaka wa maiti anasema sasa tafuteni thawabu, sasa mnataka thawabu. Waqala hullu alayhi turaba waghtanimu husna thawabi min arrahmani dhil minani. Kisha akasema haya, mmiminieni mchanga huyu, mmiminieni udongo na ziwahini thawabu, tafuteni thawabu njema kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye rehma Subhanahu wa Ta'ala, mwenye wema. Hakuna kitu kinamshibisha binadamu, ndugu zangu Waislamu, ila mchanga mdomoni. Ingelikuwa binadamu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ana bonde moja la dhahabu limejaa dhahabu, basi angelikuwa tamani apate bonde la pili. Wala yamnau fahu illa turab, na hakuna kitakachoujaza mdomo wa binadamu ila mchanga. Wayatubu Allah ala man tab, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe atakayeomba msamaha. Sema astaghfirullah hapa, sema astaghfirullah alazim hapa, sema rabbi ighfir li wa tub alayhi. Watarakuni fi dhulmati alqabri la umma hunaka wala abin shafiqun wala akhun yuannisuni. Hakuna mtu, ndugu zangu Waislamu, asema mimi nampenda sana mume wangu, nampenda sana mke wangu, na kwa sababu ya mapenzi yangu juu yake naogopa baada ya kufa ni aolewe au aoe. Na kuomba tafadhali, wallahi naogopa ajabu jambo hili. Kwa hiyo nikifa na kuomba tafadhali, nikifa tufukie pamoja. Kuna mmoja alishakubali akasema lakum dinukum, hapo full stop hapo. Kweli nakupenda, lakini hapa lakum dinukum waliya dini hapa. Fi dhulmati alqabri la umma hunaka wala abin wala abin shafiqun wala akhun yuannisun, katika giza la kaburi hakuna huko mama wala baba wa kunionea huruma wala ndugu wa kuniliwaza. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lam yati ala alqabr yawmun illa takallama fihi, hakuna siku illa na kaburi linazungumza linasema nini? Ana baitul ghurba, mimi jumba la ugeni. Ana baitul wahda, mimi jumba la upweke. Wa ana baitul turab, mimi jumba la mchanga. Wa ana baitul dud, na mimi ni jumba la madudu au vidudu. Ameacha peke yake, ndugu zangu Waislamu. Faridun wahidul qabri ya asafa ala alfiraqi bila amal yuzawiduni, baki peke yangu fakiri kaburini. Majuto yangu kuiacha dunia bila amali za kunisaidia leo. Hakuna amali zinazosaidia leo. Ndio maana idha mata ibn adam inqata amalahu illa min thalath, mtu anapokufa amali zake hukatika ila kwa mambo matatu: sadaqatun jariya, sadaqa inayoendelea, au ilmun yuntafa'u bih, au ilmu atakayeacha baada yake watu watapata faida nayo, au waladun salihin yad'u lah, au mtoto mwema. Sio mtoto yote, mtoto umelielea kwa jai na wapanks na mtoto wa kiume mahereni na mtoto wa kike kutoka makopa wazi, sio huyo. Mtume anasema wa waladun salihin yad'u lah, na apatikane mtoto mwema. Sasa wewe lea watoto wako wawe wema, upate nini? Dua zao baada ya kufa kwao. Usiache watoto wa mapanki, akija hapa mtoto akiingia hapa kwanza sema nani huyu, mwanaume mwanamke, mbona sijui, mbona yuko huko, la ilaha ulai wala ilaha ulai. Ngoja azungumze kwanza, akwambia salamu ala, kumbe Saidi, nifikiria Asha. Haujui ile watoto wa siku hizi. Kulea mtoto wako Saidi awe Saidi, Asha awe nani? Awe Asha, bila vichwa viwili.
Sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, sasa nifanye nini ndugu zangu Waislamu ili tupate kumaliza? Anakwambia